Saa hii mji ambao unaitwa Mazeras Mombasa, kuna msanii hapo anaitwa Chilibasi. Saa hii anaendelea kushuti ngoma yake kali. Twende tuone kama hiyo ngoma inaitwa nini. Twende tuangalie maajabu. Usitoke, usitoke, fuatilia, twende tuangalie kama anafanya maajabu gani na anashuti ngoma ya designer gani. Wacha twende tufuatilie pamoja na wewe jamani. Ha? Wala ndio hapa, ndio hapa. Tunaendelea, anaendelea kuperform pale, anaendelea kuperform. Kuna vijana hapo, kuna material nini, kuna Queen video.
Haichinjiwi kuku, kachumbari jana haipashwi moto.
Hivi hii ngoma yako inaitwaje kwanza?
Hii ngoma inaitwa Sina Makosa.
Ah, hauna makosa. Hauna makosa kivipi? Yaani kivipi tudokeze?
Yani unajua sasa ngoma yenyewe inamaanisha kwamba kuna mtu nilimpatia nafasi lakini akaichezea, akaenda, nikapata mwingine ambaye ananijulia kila kitu, naona iko sawa. So yeye anajaribu kila mbinu kuona kwamba mi naenda chini, ni kama vile ananilaumu. Ndio mi nasema mi nisha make a decision na sina makosa yoyote. Kwa hivyo yeye aende kivyake na mimi nibaki kivyangu, au sio?
Ah, sasa unafanya mziki wa designer gani yani? Hiyo ngoma iko kidesigner gani yani inakaa kivipi?
Okay, mimi nafanya fusion ya bango na mziki wa kizazi kipya, yani rumba na mziki wa kizazi kipya. So nimejaribu kuona kwamba nakuja katikati, siwe sana kwa upande wa rumba, kwa sababu wengi wanaamini kwamba rumba ni ya kizee sana, na pia nisiwe upande wa kizazi kipya sana, ili ndio maana nikaamua kuja katikati. Kwa hivyo tunaweza kuita kama rumba, lakini sisi huwa tunafanya mziki unaitwa bango, mziki aina ya bango. Hiyo ndio mziki ambao nimekulia.
Ah, tunashukuru. Sasa bango yenyewe kwa nini ukachagua bango? Kuna designer nyingi zaweza kuimba. Kwa nini wewe ukachagua bango ndo ukasema mimi nataka ni base kwa bango?
Okay, ni mziki ambao katika kuupiga live ni rahisi, alafu ni mziki ambao pia uko na utaratibu na uko na utamu wake katika moyo. So katika zote sio kwamba mimi naweza chagua sana, lakini napenda miziki aina yote, lakini bango iko katika moyo zaidi kushinda miziki mingine.
Ah, oh, tuongelee kidogo hii ngoma. Katika hii ngoma walivyokuwa na shoot hapa, nimeangalia wameongea kuhusu ati kachumbari kama haipashwi moto. Hivi hilo neno ulivyokuwa unalitunga ulikuwa unafikiria nini ama nini kilikuwa kwa kichwa chako haswa?
Kisema kwamba sima ya jana haipashwi moto, sima ya jana haichinjiwi kuku na kachumbari haipashwi moto. Unajua kachumbari asilia yake inaliwa ikiwa mbichi. Unakuta tomato zikiwa mbichi, ukizipasha moto, ukijaribu kuziweka kwa moto hazibaki tena kuwa kachumbari, zinageuka kitu kingine tofauti, zinakuwa mboga tu, supu, unaelewa?
Hapo ulikuwa unataka uaminishe huyo ex wako nini? Yaani hiyo nilikuwa najua, yaani ulikuwa unataka umwambie nini kwa sababu hiyo ni kitu imefungwa. Alafu mimi nataka uifungue, ulikuwa unataka umwambie, ingekuwa ni direct ungemwambia nini?
Yaani ingekuwa direct ningemwambia yeye asilete mkorogo tena, kwa sababu ile ambayo nishazoea ni vile alivyokuwa yuko.
Ah.
Akijaribu kuleta mambo ya kunikoroga, hiyo ni sawa na kama anapasha kachumbari moto, ambayo itakuwa ni soup, sasa itakuwa si ile kachumbari.
Ah, yaani hiyo kachumbari ukiipasha tena ukitaka ati uipashi itakuwa supu, itakuwa tena kachumbari. Ah, bana wewe mkali kwa mistari. Ah, wewe mkali kwa mistari. Basi hii ngoma umeshaiachia nani audio yayo umeshaiachia YouTube ama ni vipi ama utaachia zote kwa pamoja?
Sasa hii ndio tuko katika preparation sasa hivi vile tunafanya hizi shooting nini na nini, tukiachia tutakuwa tunaachia kila kitu. So wale wa audio watapata audio kwa zile platforms za audio kama kina DistroKid and all that na Mdundo kule, na pia wale wa YouTube wataweza kuiona YouTube kwa video, na naamini kwa vile ni kazi kubwa itasonga na itafanya vizuri.
Tuko tu pale pale kwa ngoma. Hivi Ni wewe ndio uleta hii idea ya kusema ati, kwa sababu nimeona hapa design ya kizamani unashika sijui manani mafaili hivi unaangalia angalia hivi demu mkali nyuma yako hivi, hiyo designer ulitoa kwa kichwa ama ilikuwa vipi? Yani unaona hiyo shamra shamra ni nzuri sababu imependeza sana.
Okay, mimi ni mtu wa kupenda kushirikisha watu, na kabla nifanye chochote huwa nashirikisha maproducer na madirector. Tunakaa pale watu watatu wawili, tunapeana idea, alafu ndio mimi natengeneza mistari. Kwa hivyo director Fix alikuwa na hii idea na akawa kuna kitu ametamani tufanye. So alivyojaribu kuongea hii idea, mimi nikamwambia basi hii ngoma tunaweza kuchukua kuchanganya na kitu kimoja cha zamani kidogo ili tuite Sina Makosa. Kwa hivyo yeye alichangia, director na our music audio producer pia, alafu na mimi kama mtunzi tukakaa pamoja ndio tukaja na hii idea.
Sasa unaweza kuambia watu ambao watasubiri hii ngoma kwa hamu, yani kwa kumaliza utawaambia nini? Yani hiyo ambayo utawaambia nini kuhusu hii ngoma, waisubiriaje? Yani waichunge vipi?
Wakae mkao wa kula kwa sababu hii ngoma ni kubwa, hii ngoma, hii kazi ni kubwa ambayo tumeamua kufanya ndani ya huu mwaka, sababu hatujawahi dondosha kitu chochote kikubwa. So saizi huu mwaka tumeamua kuwaandalia mashabiki kitu ambacho ni amazing, kitu ambacho kitawabeba ndani ya mwaka mzima huu, wawe hawaulizi tena kuhusu ngoma mpya. Yaani hii wasubiri video ya nguvu, audio ya nguvu, na pia tutakuwa na tour tofauti tofauti na mashow tofauti tofauti. Kwa hivyo wakae mkao wa kula na wasubiri hii kazi kwa hamu na gamu.
Sawa. Hivi mtu akitaka hii ngoma naye aipate kwa kwanza atafute jina gani ama jina lako kusema mtu akupate, apate kazi zako, vitu zako avipate kwa urahisi, anaweza tumia yani jina gani eh?
Unaweza tumia tu Chilibasi, unaweza tu Google Chilibasi na ngoma zote zitajileta katika kila platform ambayo nimeupload, zitajileta YouTube, bora tu ame Google Chilibasi.
Ah, sawa, tunashukuru. Sasa hii ngoma tu ndo new ambayo unayo ama kuna nyingine ambayo unaandaa, kama kuna clip nyingine ama nini? Yani ni hii ngoma tu ama kuna nyingine?
Tunaandaa album ni EP, so wasi expect kwamba ni hii ngoma peke yake. Kuna ngoma ingine na ingine, hususan ngoma kama 4. Kwa hivyo kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa tumewadondoshea ngoma 4 ambazo zote pia ziko na uhalisia tu, lakini kila ngoma iko na utamu kivyake.
Sawa, tunashukuru ndugu mtazamaji, umemsikia vile anakuambia kuwa huu mwaka anaachia EP. Anaachia EP. Hivi ile EP itaitwa jina gani?
Taita tu Sina Makosa.
Ah, kuna EP inakuja inaitwa Sina Makosa. Hivi uendelee kubaki katika channel yetu ni FIXTV, utaendelea kuenjoy na upate mambo mengi, upate mambo mazuri eh? Ciao.
FIXTV, we can fix it.